Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Msemaji wa wananchi Ally Kamwe leo amezungumza. Ally Kamwe amesema kwamba kupitia mashindano ya CAF hatua hizi za awali, kuna ujumbe tunataka kuupeleka kwa wale ambao wanapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa Afrika. Tutatuma ujumbe ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja tulituma ujumbe msimu uliopita kwa kujaza uwanja wa ugenini. Matarajio yetu ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi dhidi ya Vital'O, lakini vilevile tunayo hamasa kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Ni goli la mama. Hamasa ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan msimu huu imeanza hatua ya mwanzo kabisa. Sasa hivi tupo kwenye mahesabu ya kuangalia inabidi tufunge magoli mangapi ili tupate hela nyingi. Tunaweza kutafuta mshahara wa wafanyakazi kwenye goli la mama pekee. Msimu huu tunayo kazi kubwa sana ya kufanya. Kazi ya kwanza sisi kufanya vizuri, lakini nimegundua pia tuna kazi kubwa ya kuwaombea wenzetu dua nao wafanye vizuri. Tuna wasiwasi mkubwa sana na mwenendo wa wenzetu, kwani matokeo yao hayaridhishi. Ally Kamwe akaendelea kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi katika kikosi chetu. Wachezaji wako fiti na wanaendelea na maandalizi ya mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Vital'O pale Benjamin Mkapa. Niwaambie ndugu zangu wanahabari, Young Africa ni kisima cha ubunifu. Sisi tuna watu wanafikiria zaidi. Tunayo project nyingine nzuri zaidi na tutaweka historia nyingine kama ilivyokuwa ile ya Max Day, Pacome Day, Muda Day na nyinginezo. Mechi hii ya Vital'O tumeiacha pekee kwa kuwa ni ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo ni machache ambayo Ally Kamwe ameweza kuyaongea leo. Endelea kwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.